Jina naitwa Elson Reginald, ni mkazi wa hapa mkoani Kigoma. Mi kama mshabiki wa Mashujaa, kiukweli tunajikubali kwa sababu tunaikubali timu yetu. Tuna mchezo dhidi ya Pamba Jiji, watakuwepo hapa mkoani Kigoma dhidi ya uwanja wa Lake Tanganyika, na tunatumaini kikosi chetu performance ya wachezaji wako sawa. Ningependa tu kuweza tu kuzungumza kitu kimoja. Kuna watu ambao watu wengine hawaelewi, kwa maana ni kwa nini tunapocheza uwanja wetu wa nyumbani, kwa nini tunapata matokeo? Kwa sababu tunaamini kikosi chetu kiko sawa na tunaamini kocha pamoja na benchi la ufundi wako sawa na kikosi chetu tunakiamini.
Kwa majina naitwa Abduli. Nipo hapa kama shabiki kindakindaki wa timu ya Mashujaa FC ya Kigoma. Kuna mchezo wetu wa ligi ambao tunacheza NBC dhidi ya Pamba Jiji. Kama unakumbuka, Pamba Jiji ni mahasimu wetu wakubwa sana katika misimu hii miwili iliyopita. Kila siku mechi zetu sisi na Pamba inakuwa ni ngumu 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 mno, na matokeo haijawahi kuwa rahisi. Kuna muda wanakuja wanapata matokeo nyumbani, lakini raundi hii itakuwa tofauti sana kwa sababu tumejipanga na tunaamini kama tumeweza kuwasimamisha Azam FC, sioni kama Pamba anaweza kutuzuia. Japo ana timu nzuri, amepambana. Naona game ya mwisho amecheza na Simba ametoa sare nyumbani, lakini sidhani kama anaweza kuja kuchukua pointi hapa Lake Tanganyika. Kila timu sasa hivi inatakiwa kuja Lake Tanganyika, inakuja kwenye tanuru la moto. Ni lazima uache pointi either ziwe tatu au kujitahidi uondoke na moja. Yaani hapo umejitahidi tumeani mpaka basi. Lakini ninachoamini mimi ni kwamba Pamba anaenda kuteketea na kufa vibaya mno. Sio chini ya chuma mbili au tatu, lazima afe.
Majina naitwa Paul Tembo Charles, ni mshabiki wa Mashujaa FC. Sisi kama Mashujaa tumejipanga vyema kwa sababu mechi iliyopita tulimkabili mkubwa. Kwa hiyo Pamba Jiji mimi naamini ni mdogo mbele ya Azam. Sisi tumejipanga na tunaenda kufanya kazi nzuri ndani ya uwanja. Ukiangalia kikosi chetu kimesheheni wachezaji wazuri, lakini sasa hivi pia tuna mwalimu mzuri, mwalimu Julio kaja kwenye kikosi, timu inafanya vizuri. Angalia kwenye mchezo dhidi ya Azam tuliwakamata vizuri, lakini isivyo bahati matokeo yakuwa upande wetu. Mimi naamini mechi dhidi ya Pamba au Pamba kama walitoa sare sio na Simba, wakaenda sare na baadhi ya timu sio kubwa na nini, lakini hapa anapokuja anatakiwa ajue kabisa anakuja Lake Tanganyika. Kwa hiyo mimi naamini mchezo, mimi naamini Pamba hawezi kutoka uwanja wa Lake Tanganyika, na tumejipanga na kila kitu kipo sawa na tunaamini kesho tunaenda kushinda.
Elisha Jonathan ni mshabiki kindakindaki wa timu ya Mashujaa FC. Mechi ya kesho Mashujaa na Pamba ni mechi itakuwa mechi nzuri, mechi yenye ushindani. Tutaenda kwa ajili ya kutafuta matokeo kwa sababu mechi iliyopita tulipoteza dhidi ya Azam FC. Kwa sababu hiyo sasa mechi ya kesho ni mechi yenye ushindani. Tutaenda kwa kupambana kwa nguvu zaidi kutafuta matokeo zaidi kwa sababu tuko nafasi ya chini zaidi, tukiwa nafasi ya 11.
Naftali Boaz Azaria hapa, shabiki wa Mashujaa, wazee wa mapigo na mwendo. Tuna mechi kesho na Pamba Jiji TP Lindanda ambao wako watakuja CCM ni Kitanganyika hapa. Mchezo wa mwisho Mashujaa tumecheza hapa dhidi ya Azam FC wanalambalamba matajiri wa jiji la Dar es Salaam, ambapo tulifanikisha kupata alama moja. Ni miongoni mwa timu ambazo kwenye uzani zilikuwa juu yetu. Sisi kama Mashujaa tumejipanga kwenye mechi ya kesho kuhakikisha tunaondoka na alama tatu dhidi ya TP Lindanda. Maanake mechi ya kwanza kule Mwanza CCM Kirumba tulipoteza. Wamekuja nyumbani, maanake hapa hatuwezi kuwaacha salama TP Lindanda, maanake lazima tuondoke na alama tatu kuhakikisha kwamba tunakimbia ule mstari wa playoff. Maanake ukiangalia kwenye msimamo nafasi ya 11, maanake tuna alama 19, mchezo 17 alama 19, kesho mchezo wa 18. Tunahitaji kesho tupate angalau hata alama tatu tuweze kusogea juu. Maanake ukiangalia ule mstari wa playoff timu zilizoko chini zinajaribu pia kujichanga ili kukimbia kucheza playoff na pengine kushuka daraja.